Naitwa Musa Kombo, ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Ardhi Zanzibar. Tuko hapa katika eneo hili la Nungwi maarufu eneo la Renco, eneo ambalo serikali imelichukua baada ya kuto kuendelezwa kwa muda mrefu, na kwa bahati mbaya sana eneo hili limeanza kuvamiwa kama ambavyo mnaona. Kuna wananchi wamejitokeza na kukata baadhi ya maeneo bila shaka kwa madhumuni ya kulivamia eneo hili. Sasa sisi tumepata taarifa hizi kupitia kwa Wasamaria wema na tumeamua kuja katika eneo hili, na moja kwa moja tumefanya maamuzi ya kuweka mabango ili kutoa tahadhari kwa wananchi kwamba eneo hili liko chini ya umiliki wa serikali, na kwa hivyo wananchi wasijihusishe kwa namna yote kununua eneo hili au kufanya shughuli yoyote ya kimaendeleo katika eneo hili kwa kuwa ni eneo la serikali. Kwa hivyo huu ni utaratibu ambao Kamisheni ya Ardhi tumekuwa tukiutumia ili kuweza kudhibiti maeneo haya na kuwanusuru wananchi kutokana na vitendo vya kutapeliwa fedha zao, kwa sababu baadhi ya wananchi wenye nia mbaya wamekuwa wakiyauza maeneo kama haya kwa kudai kwamba ni maeneo yao na hivyo kuwadhulumu wananchi wengine. Na hivyo sisi tumeamua sasa kutoa tahadhari kwa wananchi wasijiingize kwa namna yoyote katika maeneo kama haya kwa kuweza kuyanunua au kuweza kufanya shughuli yoyote katika maeneo haya. Kwa hivyo hilo ndio lengo kubwa ambalo tumekuja katika eneo hili la Nungwi kuweza kuweka mabango, na tumelizunguka takriban eneo lote ambalo lina jumla ya hekta 6. Lilikuwa likitumiwa na kampuni ya Renco na tayari limeshafutwa rasmi eneo hili na kurudi serikalini. Kwa hivyo kuanzia sasa tunatoa wito kwa wananchi wote wajitahadharishe katika eneo hili, na endapo mtu yote atajiingiza katika eneo hili basi serikali italichukua eneo hili na mtu huyo atachukuliwa hatua za kali za kisheria. Kwa hivyo hii ni tahadhari kwa wananchi wote, kwa sababu vitendo hivi vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara, na kwa hivyo tumeona utaratibu huu wa kuweka mabango unaweza kusaidia kwanza kuweza kuwasaidia wananchi kupata hiyo tahadhari ya kuto kujiingiza katika kudhulumiwa maeneo kama haya. Lakini la pili, kuwajulisha wote ambao wana nia ya kuchukua maeneo kama haya kwamba sasa serikali iko serious na imeamua kulidhibiti eneo hili, na kama ambavyo bango linasomeka, eneo hili tayari limeshapangiwa matumizi na serikali. Kwa hivyo yako matumizi, kuna taasisi mbalimbali zitapewa katika eneo hili ili kuweza kufanya shughuli za kimaendeleo kwa maslahi ya umma, sio kufaidika mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo focus yetu ni kuweza kufanya mambo ambayo yataweza kufaidisha umma kwa ujumla. Kwa hivyo wananchi tunawapa tahadhari hiyo, wasijiingize katika vitendo kama hivyo. Lakini pili, tunawaomba sana wenzetu, sisi Kamisheni ya Ardhi tuko mbali, makao makuu yetu, na tuna ofisi moja tu kwa kweli. Ofisi yetu iko pale mkabala na msikiti Mabluu. Na kwa hivyo kufika katika maeneo kama haya inaweza kuwa vigumu sana mara kwa mara. Kwa hivyo tunawaomba wenzetu sheha, na bahati nzuri tumekutana na sheha wa eneo hili, ametupa ushirikiano mkubwa, na tunaendelea kumuomba kwamba tushirikiane katika kuweza kulidhibiti eneo hili, wakati taratibu nyingine za kuwapa hati taasisi mbalimbali ambazo tumekubaliana zinaendelea na wao waweze kufanya hatua mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hivyo masheha tunaomba watusaidie, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na baadhi ya viongozi wa eneo hili waweze kutusaidia ili kuweza kudhibiti na ile azma ya serikali ya kuliendeleza eneo hili kwa maslahi ya umma iweze kutimia. Lakini na wananchi tunawatahadharisha nao pale ambapo mtu yote atanunua eneo hili na kufuata taratibu za kuhaulisha eneo hilo, hatohaulishiwa, na badala yake sasa tutamshughulikia kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Kwa hivyo hizo ndio salamu zetu Kamisheni ya Ardhi. Tunawaomba sana wananchi, hatukusudii kuingia katika mivutano na wananchi, lakini tunawapa taarifa mapema ili waweze kushirikiana na sisi kuto kuvunja taratibu za kisheria na kutumia maeneo kama haya bila kufuata utaratibu, maana ni kosa la kijinai na hatua zinaweza kuchukuliwa dhidi ya wananchi ambao wanaweza kujiingiza kwenye makosa kama hayo. Kwa hivyo tunapenda tushirikiane vizuri na wananchi, tuende nao vizuri bila ya kuvutana nao, na ndio maana sasa tunatumia rasilimali zetu fedha ili kuweka mabango kama haya kwa ajili ya kuwapa taarifa wananchi. Mtu yote ambaye atakuja katika eneo kama hili anataka kununua eneo hili ataweza kuona bango lililopo nyuma yetu na mabango mengine ambayo yamezunguka eneo lote hili la hekta 6, na hivyo ataweza kuchukua tahadhari. Sasa atakayethubutu kuendelea na taratibu za kuliendeleza eneo hili kinyume na Mtazamo wa serikali, basi hatua zitachukuliwa, lakini pia tunamtahadharisha atakuwa amepoteza fedha zake na pia anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa sababu hilo litakuwa ni kosa la kijinai. Asante sana.